Mbali bwana. Mzima.
Fisto Mayele Titima Aziziki wapige tobo Clement Mzize Ambundo Nangae Mitacha Nata Morisale Ibrahime Baka Alikamwe Semajila Yanga Privanshayo Digitale Alwatali Hajimufikirwa daima mbele Jimmy Manzaka Yanga Mao President Engineer RC Arafati Yaji Ayoka nzoto iyoka nzoto Yanga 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 tobetela Yanga tokomisa toke mabingwa mabingwa machampion machampion ile ko YouTube Jimmy Manzaka Yanga champion, like, comment, subscribe.
Ngoma mpya hiyo.
King of Rumba. Leta swali kwa.
Unadhani Young Africans inakupa furaha kuliko kitu gani hasa katika ulimwengu huu?
Yaani Young Africans kiukweli, unajua sometime timu yako kama ifanye vizuri inafika sometime saa 10 ya usiku hivi, eh? Kama saa 10 ya alfajiri unawazaka kama timu yako ilifungwa baba, inakurudiliaka ile yote. Na watu kama sisi, unajua sisi ni wa King of Rumba, tunajulikana kona yote. Yaani Yanga ikifanya vibaya tu mimi sipitaki mtaani. Mimi sipitaki mtaani mpaka watu wanakuambia tunamsubiria Manzaka. Sinza nzima wanajua tunamsubiria Manzaka. Sasa hivi mimi navimba baba. Sijakula tokea asubuhi lakini nanenepa.
Bwana, mchezo wa leo tupe tathmini yako kuanzia dakika 45 za kipindi cha kwanza na 45 za kipindi cha pili.
Ya dakika za kwanza zile tulikuwa kama tumefeli kidogo. Tulikuwa tumefeli kwa sababu sisi pia tuliingia na uoga fulani ya kuhofia wa jamaa. Walikuwa na nini fulani ile wanasema propaganda. Propaganda yao ilikuwa kama ile ya TP Mazembe. Lakini kutokana na gisi Yanga iko na wachezaji wa experience kubwa na kocha pia ni mtu mwenye, unajua Nabi ni professor no. Alafu Cedric Kaze ni bala. Alafu pale kuna kocha wa kina Walter ni wa manager wale. Alafu na isitoshe sasa hivi tuko na mtu mwenye anaangalia technique. Yaani anaangalia dakika ya kwanza imepitaje, ya pili tunaweza tukafanyaje. Sasa ogopa Yanga ya dakika 50 kuliko kuogopa Yanga ya dakika 10. Ya kwa sababu ule jamaa ule mwenye kama Mwarabu akishapeleka watu huko.
Umesema ogopa nini?
Ogopa Yanga ya dakika 50, usiogope Yanga ya dakika 10.
Ukiwa na maana ipi sasa?
Na manangu gani? Yanga ikishatoka dakika za 45 inaenda huko kwa kubadilishia nguo, ikirudia
Moto.
Ha! Sijui maana mwana Harrison amemsajili ule jamaa ule wa kujua wanaita nini? Ule jamaa kujua yani wa kusoma mchezo ule.
Kusoma mchezo.
Yaani ule jamaa akishasoma tu. Akishasoma tu mchezo. Kwani goli mbili zinatokea wapi?
Jimmy Manzaka, unadhani kwamba tayari Yanga ashamalizana na Marumo Gallants au bado mlima ni mrefu kwa upande wa Young Africans?
No, no. Kwa goli mbili ndeza nikasema kama tayari. Kwa goli mbili.
Wanapossess wanacheza pia.
Kwa sababu nimeangalia hii timu kwa jinsi walivyoongelea hii timu na kwa kuangalia performance yao, hawana tishio. Baba, sisi tunaongoza ligi ya Tanzania. Sisi ni mabingwa Tanzania. Hawa watu kule kwao ni sawasawa na Mbeya City ama Prison gisa wako kwenye mkia ya NMBC ya Tanzania. Hawa watu sisi wakitutoa sisi ni aibu kubwa ndani ya dunia. Ni aibu kubwa ndani ya Afrika. Timu yenye inaongoza kwenye mkia huko sijui mkia. Hata ligi ya South Africa ikuwe juu vipi, kwa sababu nao hawacheza na miguu tatu. Wanacheza na miguu miwili kama sisi. Inashuka kwenye ligi kama watatu kule, kama Mbeya City ama Prison. Wewe ukuje kuchezea na Yanga mwenye anaongoza kwenye points na sasa hivi anabakia na mechi moja tu. Mkosi gani ile tuko nayo?
Ni kweli kwamba maajabu ya Bernard Morrison sana sana ni akikutana na timu kutoka South Africa.
Na njoo kutaka ile, na anajua kama hatarudi South Africa. Alijua kama aende South Africa na akajua inatakiwa apatie wale salamu. Wakiuliza kule nani alifunga goli ya pili nani?
Morrison.
Alicheza wapi?
Tanzania.
Na alicheza wapi zamani? South Africa. Huyo huyo Morrison, yani kule inaenda. Yeye yeah, hatapanda ndege.
Kwa hiyo mazingira.
Yeye yeah, apande ndege lakini anawatumia salamu.
Bwana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
No, mashabiki wa Yanga ni muda wa kuwa na kuwa kitu kimoja. Ni muda wa kuunga viongozi wetu mkono, ni muda wa kuombea wachezaji wetu dua, ni muda wa kuangalia tuje na vitu vizuri. Tuje na kombe la shirikisho, tuje na kombe la NMBC, kama kombe la FA pia mimi nilikuwa naona kama kombe la FA kwa sababu tutakuwa na kombe nyingi hizi.
Tukipata ya shirikisho, Mungu akitusaidia, tuachie Singida United nayo. Ni mdogo wetu huyu. Sijui unanielewa? Pale kuna wachezaji wetu wengi wakina Kaseke, wakina nani? Yasin. Unaelewa? Kwa sababu mimi najua Azam amfunge Singida. Yaani ndio nikaomba hata FA tupange watu kama wakina Kane, tupange watu fulani hivi, wakina Mayele wote watoke.
Wajiachie.
Wajiachie yani tupange hata Mitacha ashike, tumwachie Joa. Kwa sababu tukichukua hii FA Kolo ataongea, tumewaachia. Sasa tuachie Singida. Sisi tushachukua shirikisho.
Nadhani kwa mashabiki wenzako pia wanatamani hicho kitu kitokee kama wewe unavyodhani.
No, mimi njoo kwa nani yangu mimi. Njoo nimeomba rais wangu Hersi, kwa sababu ni rais wa kwanza kuvaa kwa marais wote Tanzania wa timu. Hakuna mtu anayevaa kama Hersi. Hakuna Nsamboi kama Hersi. Sijui unaelewa. Halafu mwingine mwenye anayemfuatia, Mwenye anayemfuatia kwa kuvaa, mzee wa fashion. Haji Manara, El Bugatti, Nambar Moko, Ajis Manare, Namba Moko, El Bugatti. Ule na kwenye fashion. Bwana, mimi sasa hivi nitasema Yanga tunavaa vizuri, tunapendeza, tuko Maensamboi, fashion tunajua, kila kitu tunaeneza. Wasanii wote wakubwa wako ndani ya Yanga. Watu wote wako ndani ya Yanga. Hatuwezi enda kufuata ile timu yenye ilikuja na jeneza ndani ya uwanja. Ile jeneza tayari imewazika. Siku ya Simba Day walikuja na jeneza. Sijui unanielewa? Na siku ya Simba Day ni kama siku unazaliwa, na siku ya wananchi ni kama siku unazaliwa. Sasa wewe unakuja na jeneza. Kuja na jeneza kwa Mkapa unajiroga baba, unakufa, ndio maana uchukua hata kombe lolote. Yaani unalambulia hoko. Unajua hoko?
Shukrani sana.
Analambulia ho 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 ho. Mashabiki wangu, mashabiki wa Jimmy Manzaka, twende YouTube. Twende YouTube. Mashabiki wa Yanga, twendeni YouTube tukaangalie Yanga Champion. Andika Jimmy Manzaka Yanga Champion. Like, comment, subscribe. No problem, no panic. Mabingwa, mabingwa, machampion,
Asante sana.
Shukrani.